Ndugu Waislamu watukufu, kwanza hapana budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema hii tukakutana hapa. Ni neema kubwa sana, lakini pia kubakia katika nyumba yake hii takatifu ya msikiti ambao anaoabudiwa yeye ni moja katika neema kubwa, yapasa kumshukuru Mwenyezi Mungu, bila ya kusahau kwamba tunapokuwemo msikitini tunatakiwa tuwe tumetia nia ya i'tikafu, na waitul i'tikafa sunnata muddata iqamatan fihi. Mtu atie nia ya itikafu kwa kuwa yuko msikitini kwa muda wote huu atakaokuwemo hapa msikitini. Ndugu Waislamu, kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana, ni moja katika neema kubwa. Kuna mtu alikutikanwa ni mgonjwa, hana macho, hana miguu, lakini ana matatizo, ana vidonda mpaka katika tumbo lake, wadudu wanatoka mafunza, kunguru hawa wanakuja kuchukua chakula katika mwili wake kwa hali aliyokuwa nayo. Lakini alipokutikanwa, alikutikanwa anasema alhamdulillahi alladhi afani, namshukuru Allah aliyeniponya kunipa huu uzima nilokuwa nao. Wakamuuliza waliomkuta kwamba kuna kitu gani wewe kinachokufanya wewe uwe na shukurani kubwa kama hizo, wakati tunakuona kwamba mitihani na balaa zote zimekujaa katika kiwiliwili chako? Akawaambia kwamba idha atalaqani lisanan yudhakiru wa qalbun yaarifu, ndiyo pamoja mnayoniona nayo yote, lakini nikiangalia neema aliyonipa Allah ya ulimi wakati wote, pamoja na kuumwa kwangu unamtaja na kumkumbuka Allah, lakini jengine nikijiangalia Allah kanipa neema, huyu moyo nilionao sio moyo wa watu walioghafilika, unamfikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala na ufalme wake. Anasema nikiangalia neema mbili hizi nilizopewa najikuta kwamba mie niko katika neema kubwa, na inanipaswa niseme alhamdulillahi alladhi afani, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyenipa neema hii ya uzima. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kumshukuru kwa neema ambazo Allah anatupa. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, neema za Allah haziidadiki, huwezi ukazihesabu. Ndugu Waislamu, leo tuna mada inayosema fadhlul haji, fadhila za hija. Fadhila ni neema na malipo anayopata mtu ambaye anayefanya ibada ya hija, au mtu ambaye aliyetia nia ya kufanya ibada ya hija lakini asiwafikishwe kufanya ibada ya hija na alikuwa na nia thabiti ya kufanya ibada ya haji. Leo tunataka tudokoe haya kidogo ili Waislamu wafahamu neema na fadhila na matukufu na malipo aliyoandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtu ambaye anayetekeleza ibada takatifu ya haji. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa adhin fi nnasi bil haji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yaatina min kulli fajjin amiqi. Aya hii anaambiwa Nabiullah Ibrahim, walinganie na waite watu kuja kufanya ibada ya hija. Ukiwalingania watakuja watu kwa miguu yao na wengine watakuja kwa vipando vilivyokuwa dhaifu kutoka katika pembe mbalimbali za dunia, watakuja kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni nguzo tano ya Uislamu, kutekeleza ibada takatifu ya hija. Nabiullah Ibrahim alayhi salamu alipopewa amri hii, alikuwa anajiuliza anawalingania watu vipi, anawaita watu vipi? Yuko katika bonde la Maka kama lile. Wakati huo ile milima ya mji wa Maka bado imesongana, haijavunjwa vunjwa kama ilivyovunjwa leo, pamejengwa mahoteli, yani imeshapungua. Kijiografia ile Maka iko bondeni kama shimoni. Kwa wale watu waliofika katika eneo la mji mtakatifu wa Maka pale Utaikuta ile Alkaaba na msikiti wake kihistoria iko bondeni, iko kwenye shimo hasa. Siku niliyopanda mlima wa Ghari Thauri ndo niliona hii picha halisi. Ghari Thauri ni katika milima mikubwa ambayo iko karibu na eneo la msikiti mtukufu wa Maka. Na Ghari Thauri ndiyo mlima ambao wenye pango juu ya kilele chake aliyojificha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Saidina Abubakar. Sisi kwa kuwa ni walimu tunaosomesha, tunasimama kuwafahamisha na kuwasomesha watu vitu mbalimbali katika masaili ya dini. Sehemu kama ile inabidi uende ukatwalii, ufike mahala pale upaone, ili unapowahadithia watu na kuwasomesha wafahamu vizuri zaidi, kwa kuwa wewe tayari umefika mahala pale. Ninachotaka kusema hapa, nilipopanda juu ya mlima huu ndio niliona Maka ndogo iko chini kama kibiriti. Maana yake mlima ni mkubwa, ni mrefu. Ile Maka sasa unashuhudia huu bondeni wake, namna ilivyokaa bondeni unaishuhudia ndogo kabisa, imejifinya iko chini, kwa kuwa wewe uko juu. Sasa milima ni mingi pale imezunguka, hakuna majumba, hakuna lolote. Nabiullah Ibrahim anaambiwa na Allah, waite watu, waadhin fi nnasi bilhaji, waite watu waje wafanye ibada ya hija. Sasa anajiuliza anawaita vipi? Tofauti na leo tuna wasaili tawasuli nyingi, yeah, tuna WhatsApp, tuna Facebook, yeah, tuna vyombo vya mawasiliano, tuna simu hizi, yeah, tuna kila aina maredio, ma TV, tuna kila aina ya mawasiliano leo, ambapo akisimama mtu anaweza akatoa taarifa leo Tanzania nzima ndani ya dakika hii hii watu wote wakawa wamefikiwa na ile taarifa. Sasa kule Nabiullah Ibrahim anajiuliza, nitafikisha vipi ujumbe huu? Allah anaambia waite watu, sina bomba, hana mikhbara, hana spika kwamba atasema kama hivi watu waloko nje wanaotufuatilia nao wanatusikia. Hana bomba, atafikishaje? Anajiuliza. Lakini kwenye amri ya Allah hakuna mahojiano na maulizo. Unatakiwa al-imtithalu al-amri, utekeleze amri aliyotoa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Nabiullah Ibrahim kwa kuwa yeye ni abul anbiyai, baba wa mitume, alichokifanya ni kutekeleza amri ya Allah. Akapanda katika Jabali Safa akawaita watu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya ayuhan nasu, enyi watu, kutiba alaikumul hajju fahuju, enyi watu mumefaradhishiwa kuhiji, njooni mfanye ibada ya hija. Hii kauli alisema Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini pia ni kauli ambayo aliyosema Nabiullah Ibrahim, anawaita watu waje watekeleze ibada ya hija. Tazama miujiza, ndugu Waislamu, ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna, Allah anajua na nyinyi hamjui. Wewe ulikuwa ukijiuliza sauti itakwenda vipi kufika ulimwengu mzima? Sauti itafikaje China? Sauti itafikaje Marekani? Sauti itafikaje Tanzania? Itakwendaje sauti mpaka iwafikie watu? Miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sasa, ukisoma tafsiri ya hii aya, wanasema Nabiullah Ibrahim alipotoa hii sauti kuwaita watu njooni muhiji, hii sauti ilipelekwa kwa nguvu zake Allah, akaisikia. Fasami'ahu likulli samii, kila mwenye kusikia alisikia. Uko aliko, alokuwa yuko hai alisikia, alokuwa ameshakufa alisikia, walioko ndani ya matumbo ya wazee wao walisikia. Kila kiumbe kilisikia kauli ya Nabiullah Ibrahim, ya ayuhannasu, enyi watu, kutiba alaikumul haju fahuju, mumefaradhishiwa kufanya ibada ya hija, njooni, njooni mfanye ibada ya hija. Viumbe wote walisikia ile sauti. Kwa hiyo asitokee mtu akajidanganya akasema mie sijaitwa. Tuna lugha tunasema mie sijaitwa kufanya hija. Yani binadamu kawaida, kazi yao, wakana al-insanu akthara shay'in jadala, wanadamu kazi yao ni mijadala mingi. Sasa mwanadamu anatengeneza hoja ili kukwepa lile jukumu na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wengine wasema mie sijaitwa bado, lakini ukimuuliza kwamba hujaitwa kwenda kufanya ibada ya hija, ukiitwa unaitwaje? Manake Anaweza akatengeneza hoja ya kwamba kuitwa katika ibada ya hija ni kule kwamba sasa wewe Allah anakuletea fedha kamili, gharama hizi za kwenda haji hizi hapa, na gharama hizi sina haja nazo, sina matumizi nazo hizi gharama, sihitaji kujengea nyumba, gharama hizi sihitaji kujengea gari. Huku ndo kuitwa. Kumbe sivyo. Sisi sote tushaitwa kuelekea katika ibada takatifu ya Maka toka aliposema Nabiullah Ibrahim, alipoambiwa adhin fi nasi. Sasa sote tayari tumeshaitwa, tunachotakiwa ni kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuelekea kwenda kufanya ibada ya haji. Ndugu Waislamu, ibada ya hija ni nguzo moja katika nguzo tano za Uislamu. Kuhiji ni faradhi, kuhiji ni wajibu, kama ilivyokuwa faradhi ya sala, na hija kwa yule alomiliki uwezo, kwake yeye anakuwa ni wajibu kwenda kutekeleza ibada ya haji, na hatakiwi kukwepa. Allah amelisema hilo ndani ya Qur'ani, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakata, hakika nyumba ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya watu wafanye ibada ni ile iliyoko katika mji mtakatifu wa Maka, mubarakan, yenye baraka, yenye kheri nyingi, wa hudan lilalamina, na ni uongofu kwa viumbe, ni uongofu kwa watu wote. Watu wote wanapofanya ibada wanaelekea katika mji mtakatifu wa Maka. Allah anasema fihi ayatun bayinatu, ndani ya nyumba hiyo kuna dalili za wazi zinaonyesha ukongwe, dalili za wazi zinazoonyesha ukongwe na utangu wa msikiti huo. Zipo dalili za wazi zinaonyesha ukongwe wa msikiti huo, na miongoni mwa dalili hizo Allah utaona nyayo za shaba ambazo zimekaa wanavyosema juu ya mahala ambapo alipokanyaga Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Allah anasema fi ayatun bayinatu maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina, atakayeingia katika nyumba takatifu ya Maka atakuwa ameaminika, atakuwa na amani, atakuwa yumo ndani ya salama na amani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunachokikusudia kwenye aya hii, walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila. Allah subhanahu wa ta'ala anasema amewafaradhishia watu kwenda kufanya ibada ya hija kwa yule mwenye uwezo wa kuendea njia hiyo. Hii aya, kipande hiki ndio kipande kiko swaraha, kiko wazi, kinachoonyesha uwajibu na ulazima wa ibada ya hija kuliko aya zote. Walillahi ala nasi, hizi watu wa usuli wanasema ni katika lafdhi zinazoonyesha ufaradhi na uwajibu. Walillahi ala nasi, Allah amewafaradhishia watu hijjul baiti man istataa ilaihi sabila, kwenda kuhiji nyumba kwa yule mwenye uwezo wa kwenda kuhiji. Kuna watu wanatamani waelewe uwezo katika sheria, ndugu Waislamu, umegawika katika sehemu mbili. Uwezo umegawika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kuna uwezo wa kimwili na kuna uwezo wa kimali. Wanaita hunaka istita'atul badania wa istita'atul malia. Kuna uwezo wa kiafya na uwezo wa kimali. Yaani anawezekana mtu akawa ana mali lakini ni mgonjwa, hawezi kwenda kufanya ibada ya hija. Kwa hiyo amekosa uwezo wa aina moja katika uwezo wa aina mbili. Amekosa uwezo wa kiafya, ana uwezo wa kimali, afya hawezi kwenda. Na ndio maana sheria imetaka hivi kwamba ukiwa una uwezo wa kimali halafu uwezo wa kiafya huna, kwa maana ya kwamba wewe huwezi kwenda Maka na maradhi uliyokuwa nayo ima ni ya utu uzima, ukongwe uliopindukia, huwezi kwenda Maka, au ni maradhi, kwa mfano mtu anaumwa sukari na namna alivyokuwa imemuweka hali aliyokuwa nayo, kikiri kikiri na mikiki ya kupanda madege haya nenda rudi, hawezi kujumuika na watu kama wale milioni 4 milioni 5 kwa afya yake hawezi, anaweza akapoteza maisha kabisa. Sasa akiwa na hali hii, wakati ana uwezo wa kimali, huyu anatakiwa amtafute mtu niaba akamfanyia ibada ya haji.
Aondoke mtu akamfanyia ibada ya hija, kwa sababu yeye hana uwezo wa kiafya, ana uwezo wa kimali, inabidi amtoe mtu, na mtu huyo atamtoa kwa hali mbili. Atamtoa kwa kumgharamia gharama zake zote kwenda kufanya ibada ya hija. Kwa mfano, taasisi yetu ya Ajwa inapeleka watu haji kwa dola 5,900. Anaweza akazitoa dola 5,900, na hii ni afdhali, ni bora zaidi kumpeleka mtu kwenda kumfanyia ibada ya hija yule mgonjwa. Na anayekwenda kumfanyia ibada ya hija awe na yeye ameshafanyaje? Ameshatekeleza ibada ya haji. Akienda kumfanyia mtu ambaye bado hajafanya ibada ya haji, ile ibada anayokwenda kumfanyia mtu haitokuwa ya yule anayefanyiwa, itakuwa yule yule anaenda kufanya, kwa sababu yeye mwenyewe bado hajatekeleza ibada ya haji. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimsikia mtu anasema labbaika Allahumma an Shubruma, labbaika Allahumma an Shubruma, namuitikia, namnuilia kufanya ibada ya hija huyu bwana anaitwa Shubruma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasikia mtu anasema namna hiyo, akamuuliza ahajajta an nafsika, we mwenyewe ushahiji? Akasema la ya Rasulullah, bado sijahiji. Mtume akamwambia huji an nafsika thumma huji an Shubruma, kwanza uhiji wewe kwanza uhiji wewe, alafu ndio umuhijie huyo Shubruma unayotaka kumuhijia. Kwa hiyo hadithi ikaonyesha anayefanya ibada ya haji, anayemfanyia mwenzake, lazima yeye mwenyewe ameshafanyaje? Ameshafanya ibada ya haji. Sasa unaweza ukatoa gharama kamili kumpeleka mtu hija, ni nzuri zaidi. Ukiwa una uwezo unatoa nusu, dola 2,500 unazitoa kwenye taasisi, taasisi zinamchagua kiongozi katika viongozi watakaokwenda, yeye ndo anaenda kumfanyia hija mtu huyu ambaye alikuwa ni mgonjwa. Kwa hiyo tunapata uwezo wa kiafya. Uwezo wa kiafya ni kule kumudu na kumiliki kwamba naweza kwenda Maka, kwenda na kurudi kwa afya yangu mie. Huu unahesabika ni uwezo wa kiafya, na wala sio ukatoa hoja ukasema kwamba anaumwa na mafua, anaumwa na kichwa kila mara, ana matatizo ya tumbo, watu wenye matatizo ya sukari, watu wenye matatizo ya presha, hawa wote tunakwenda nao hija kila mwaka. Kwa nini? Ugonjwa wao walionao, ule ugonjwa walionao, wanaweza kufanya harakati zao za ibada bila ya matatizo yoyote. Kwa hiyo ndio maana tunakwenda nao kwa maelekezo ya madaktari. Lakini uwezo wa pili ni uwezo wa mali. Uwezo wa mali ni kumiliki gharama za kwenda hija, kwenda na kurudi. Watu wa taasisi za hija wanatuambia wewe una gharama ya nauli ya ndege, una gharama ya kukodi hoteli, kukodiwa hoteli Maka na Madina, una gharama ya chakula, agent wa chakula kukupa wewe siku zote Maka na Madina, uwe na gharama za kukodiwa mahema, uwe na gharama za mabasi, usafiri wa kutoka Maka kwenda Madina kwa wale wanaokwenda kwa mabasi, kuna wanaokwenda kwa treni. Sasa hivi teknolojia imeendelea. Miaka ya nyuma Maka kulikuwa hakuna treni ya kutoka Maka kuja Madina, kutoka Madina kwenda Maka. Sasa hivi kuna treni ambayo inakwenda takriban dakika 45, wakati basi unatumia masaa 5 mpaka masaa 6. Kwa sababu dereva anapowapeleka mahujaji anatakiwa anapeleka kwa nidhamu maalum, hawezi kuwapeleka kwa vurugu. Kwa hiyo anatumia masaa 5 mpaka masaa 6. Wale wanaokwenda kwa gari za private, pengine anachukua Noah na gari ya kawaida watu wanne, wanatumia masaa 4 tu kutoka Maka kwenda zao Madina. Sasa hivi kuna treni ya dakika 45 mpaka saa 1. Hizi gharama uwe nazo. Sasa ukijumuisha gharama zote hizi ndio dola 5,900 ya kwenda kufanya ibada ya haji. Jingine, umiliki uwezo wa kuacha nyumbani. Unapoondoka watu wasilalamike kwamba mie wewe umekwenda hija halafu nyumbani watoto hawana nauli ya kuendea skuli, hawana pesa ya kutumia skuli, nyumbani hawana chakula, Anayeumwa hakuna gharama yoyote ya kwamba atakwenda hospitali. Uwe na gharama pia masurufati ya kuacha nyumbani, ya kuacha nyumbani kwamba utakwenda mwezi mmoja, utakwenda siku 26, utakwenda siku 25, siku 30, siku zote nyumbani wewe una gharama mpaka utakaporudi. Kwa mfano unatumia 200,000, natumia 300,000, natumia 500,000. Kwa hiyo una 500,000 za kuacha nyumbani wakati unakwenda hija. Lengo usiende hija akawa na laumu, baba akatoa milioni 15 na nusu.
Milioni 15 na laki 4 kwa Tanzania shilingi. Ina maana si ndo tunaamka asubuhi chai hakuna. Ndo hija gani alienda kuifanya? Wanalalamika, wasilalamike. Wao wanakuombea dua, baba aende salama, mama aende salama, arudi salama, atuletee zawadi, atuombee na dua sisi tufanikiwe na sisi katika maisha yetu ya dunia na ya akhera. Wanakuombea dua, sio wanalalamika hawana chakula, hawana matumizi nyumbani. Kwa hiyo na haya masurufati unatakiwa uwe nayo, uyawache pale, gharama za kuacha nyumbani. Ndugu Waislamu, ukimiliki haya na ukiwa una uwezo wa kiafya, unatakiwa uende zako hija wewe mwenyewe, usimtume mtu, usifanye ujanja wa kusema mimi najihisi siko vizuri, hebu bora nitoe hizi nusu nikahijiwe, alafu na hizi kidogo nitakwenda nitachimba kisima msikitini. Kuchimba kisima msikitini sio wajibu, wala kujenga msikiti sio wajibu. Ulipomiliki uwezo wa kwenda hija, pale umewajibikiwa wewe kwenda kufanya ibada ya haji. Wengine hukwepa, utafuta sababu. Sisi Waislamu tafuta vichochoro, nikachimba kisima ni sadaka tunjari hii, sadaka inaendelea, thawabu zitakuwa zinaendelea mustamiru ila anamuta, mpaka nitakapofariki. Kwa hiyo nisende hija, tufanye haya ndio muhimu. La, umewajibikiwa ukiwa na uwezo unatakiwa ukafanye ibada ya haji. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada ya hija hii pamoja na gharama hizi zote tunazoziona, kuna kitu kikubwa kakiandaa ambacho ndio maudhui yetu. Kwa nini Nabiullah Ibrahim aambiwe awaite watu waje pale? Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwe waite watu waje wafanye ibada hija? Na aliambiwa hivyo, waambie watu. Akasema vile vile, ayuha nasu kutiba alaykumul hajju fahuju, enyi watu mmefaradhishwa kuhiji, njooni mfanye ibada ya hija. Kuna mtu akanyosha mkono, anaitwa Akra ibn Habis, sahaba Akra ibn Habis anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akulla amin ya Rasulullah, hivi kwenda kufanya ibada ya haji ni kila mwaka? Ni kila mwaka kwenda kufanya ibada ya haji? Fasakata, Mtume akakaa kimya, anasubiri majibu. Akauliza tena, faradda mirara, akula amin ya Rasulullah, fasakata, Mtume akakaa kimya. Akula mpaka mara ya tatu, mara ya nne, Mtume swalla salam akaletewa jibu na sana Jibrilu. Sasa akasema hivi, lau qultu naam la wajabat hija, ibada ya hajatun, ibada ya hija, kama ningesema uliponiuliza ndio kuhiji ni kila mwaka, la wajabat, ingewajibishwa kuhiji iwe kila mwaka. Halafu wala mastata'tum, wala musingeweza kuhiji kila mwaka. Nafikiri tunaona kuhiji ni wajibu katika umri wako mzima mpaka utakapokufa. Wajibu ni mara moja. Tunaona hii mara moja watu wanavyoikwepa. Sio kwamba watu hawana uwezo wa kwenda kuhiji, wana uwezo wa kwenda kuhiji. Tanzania bara mwaka jana tumekwenda kuhiji watu 1000. Tanzania bara na mikoa zaidi ya 24 tumekwenda kuhiji watu 1000. Tanzania visiwani Zanzibar, Unguja na Pemba tumekwenda kuhiji watu 2001. Jumla watu wote mahujaji waliokwenda kuhiji ndani ya mwaka huu uliomalizika, hija iliyopita, ilikuwa ni watu 3001. Toka tuanze kufanya ibada ya hija, wanasema wataalamu watu wa bi'tha, ndo mara ya kwanza kwenda mahujaji wengi Tanzania mwaka jana. Ndo mara ya kwanza kwenda mahujaji wengi mwaka jana katika utawala huu wa Mama Samia, ndio mara ya kwanza umekwenda mahujaji wengi. Mama inaonekana ana baraka zake nyingi. Mungu kajalia watu 3001 kwa mara ya kwanza. Lakini kuna sababu nyingi. Wengine ukisema hivyo wanasema huko Zanzibar wafadhili wengi, wahisani wengi wanaopeleka watu kwenda kufanya ibada ya hija. Wengine wasema sababu iliyopelekea twende wengi mara hii ni sababu ya corona. Yaani kulikuwa kuna malimbikizo limbikizo. Kuna watu walistopishwa kwenda kufanya ibada ya hija kwa sababu ya maradhi ya corona, ndio wengine wengi wamejumuika ndani ya mwaka huu. Pamoja na hivyo, juhudi na jitihada zipo za kuwahimiza watu hasa visiwani, kuhimiza watu kwenda kufanya ibada ya haji. Na asilimia kubwa wanaokwenda kufanya ibada ya haji kwa Tanzania bara ni wastaafu.
Ni wastaafu ndio wanaokwenda kufanya ibada ya haji. Asilimia kubwa wanaofanya ibada ya hija ni masikini, sio matajiri. Na wanaokwenda kufanya ibada ya hija wengi zaidi ni wazee, sio vijana. Vijana bado wako nyuma katika kutekeleza ibada ya haji. Sasa hii ibada ya haji, ndugu wa Waislamu, Allah ameandaa malipo makubwa mno ndani yake. Nitazungumza malipo fadhila katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni fawaidul haji duniawia, fadhila za hija za kidunia. Hii ndio sehemu ya kwanza. Na sehemu ya pili ambayo nitaifanya hiyo ya mwanzo ni fadhlul haji au fawaidul haji dinia, wengine wanaita ukhrawia, fadhila za hija katika dini. Sasa ndugu Waislamu, ibada ya hija ni ibada pekee katika ibada zenye malipo makubwa mno. Na kwa nini isiyo ina malipo makubwa wakati Allah ameweka kipengele kizito cha wewe kutoa mali yako? Ni kipengele kizito, sio kipengele cha chepesi. Anaweza akasali mtu tahajjud usiku, anaweza akasali witri, anaweza akawa ni katika sawamu, wafungaji sana, Lakini kwenye swala la infaqi, la kutoa mali, akawa ni mgumu na mzito. Sisi tumefahamiana. Kuna bwana mmoja mwaka 2018 ni mkubwa, Mheshimiwa Magufuli alimweka katika bodi ya korosho, watu wa bodi ya korosho, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mwenye mahusiano ya kibiashara ya kimataifa. Alikuwa yeye ndo mtafutaji wa masoko katika zao la korosho pamoja na kahawa. Ni bwana maarufu, sitaki kumtaja jina. Nilikwenda naye Maka mwaka 2018, lakini ilikuwa tumeenda umra mwezi wa Ramadhani. Kwa bwana tulipokuwa katika kununua, nimempeleka madukani pale Haram Maka, tulikuwa nafikiri nyuma ya jumba la Tauhidi, jumba la tawala waliofika Maka, nyuma ya jumba la Tauhidi inaitwa Daru Tauhidi, hoteli kubwa ambayo ukimaliza saha ya Haram unaingia katika hoteli hiyo inaitwa Daru Tauhidi. Nyuma yake kuna Shari Khalil Ibrahim, alafu ndio inakuja hoteli ile ambayo inajiraniana na Jabal Umar. Tulipoingia dukani, yule bwana akawa anatumia pesa kiasi ambacho mpaka unaumia ukiwa maskini. Anatumia pesa kwa njia ya dola, anaweza akanunua kitu dola 300, dola 500, yani kitu kidogo tu, milioni 1.5, milioni 2, nipe na hicho, nipe na kile. Ananunua tu, anakusanya. Mbebaji ndio mimi, alafu mbebaji mwenyewe maskini. Unasemaje ungekuwa wewe? Huyu bwana anatoa pesa pale pale BOT wanampigia simu, wanamuuliza, mheshimiwa, hizi pesa tunazoziona katika system zinatoka, unaibiwa au unatumia wewe? Hii kuulizwa unaibiwa unatumia, nafikiri mmefahamu maana yake. Maana yake ametumia pesa laisa kiasi. Kule benki kuu anamuuliza, mzee, hizi pesa unaibiwa au unatumia? Maana yake isije kuwa watu wa IT washaingia sasa, wameshaanza sasa wanahamisha pesa. Akajibu anasema niko Maka, niko shopping. Anajibu hii, anajibu mie nasikia. Alafu ndo ananiambia hii simu nimepokea inatoka BOT. Yaani anatumia pesa mpaka wewe maskini unafikia mahala unataka kulia. Wakati tunatembea mule Maka kuna wale ombaomba wale wengi, wanawake, wanaume walio katika mikono, walemavu wale, hatoi hata shilingi, natoa mie riali 10 ndo natoa. Napita pale wanavyomuona vile alivyo, watu wanaona hai ile gwiji la pesa kweli, lakini hatoi, natoa mie riali 5, 2, natoa mie alau kubabaisha. Yeye hatoi hata shilingi, akitumia anatumia kama hivyo, lakini huko hatoi, anunua vitu vya anasa. Sasa kwa nini Allah asiandae ujira wa kutosha katika ibada ya hija wakati wewe unatoa milioni 15.5, milioni 16? Kwa sababu moja katika malengo ya hija, Allah hataki pesa zako, hana shida ya pesa zako. Zile pesa unazitoa Allah hana shida nazo, kwa sababu ukizitoa si unawapa watu wa ndege dola 1200 tiketi hiyo kwenda na kurudi. Sijui hoteli ya Maka dola 1000, dola 1200 hoteli ya Maka tu.
Sijui Madina utapata dola 800 au dola 700 kwa mfano. Hapa nakutajieni matumizi ya hizo pesa mnazozitoa za hija. Kuna mahema kadhalika, kuna chakula, kuna mabasi na gharama nyingine. Zote nazitoa zinabakia hapa hapa. Allah kinamfika nini? Lan yanala Allah luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah hazimfiki hizo damu zenu mnazozitawanya katika msikiti wa Maka. Wanaambiwa Makureshi walikuwa wakifanya ria, wanachinja wanyama, wanatapakaza damu ile Alkaaba yote inaenezwa damu, ili akitokezea mtu akifika pale aone kwamba kweli hawa jamaa wamechinja wanyama wengi. Nyama zinaenezwa zile, damu inaenezwa katika msikiti wa Maka. Ndo Allah anasema lan yanala Allah dimauha luhumuha wala dimauha, Mungu hazimfiki hizo damu mnazozieneza hapo, wala hizo nyama mnazoeneza hapo, Allah hazimfiki. Walakin yanalu taqwa minkum, unaomfika ni nini kwake? Ucha Mungu, ikhlasi mlioifanya katika ibada yenu ile ndio inamfika. Haya yote hayaendi popote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Milioni 15 unazitoa, Allah anakuangalia na kujaribu imani yako. Umezikushanya kwa jasho lako, sasa nazitoa zote 15 milioni hizi, nazitoa kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah, kutekeleza nguzo ya tano ya Uislamu. Ile imani ile ule uzito na pote ile ambalo si chochote si lolote, hizi pesa zinakuja zinakwenda na kurudi, zinapatikana. Hii ibada natakiwa niitekeleze haraka. Ibada ya haji Allah anaangalia ile imani yako ya kutoa. Pako watu wanatoa kwenye mipira, watu wako wanatoa kwenye anasa, kwenye mambo ya miziki na mangoma, kufadhili watu wa miziki, na kadhalika, mambo mabaya mabaya ya haramu, mambo ya anasa, ndo wanatoa mali zao huko, wajionyeshe. Mtu atoa milioni 100, 200, 500, anafadhili watu, lakini hajawahi kwenda kufanya ibada hija. Allah anamsubiri, inna rabbaka labil mirsadi. Allah anakusubiri, anakupuruzia tu zunguka, alafu kuna muda atakutia mikononi juu ya hicho unachokifanya. Kakupa neema ya mali sio yako, mali aliyokupa sio yako. Walillahi mirathu samawati wal ardh, vyote ni vya Mwenyezi Mungu. Hivi akitaka na kunyang'anya unabakia una chochote. Wangapi aghnia wa asbahu alfuqaraa, wa matajiri wangapi wamekuwa masikini, na masikini wangapi wamekuwa matajiri. Allah ndiye aliyemiliki kila kitu. Sasa fadhila za hija lazima ziwe kubwa kwa neema hii ambayo unamuonyesha Allah, unaonyesha shukurani juu ya neema ya mali aliyokupa, lakini unamuonyesha shukurani juu ya nini? Juu ya afya aliyokupa, unaenda kutekeleza ibada ya haji. Ndugu Waislamu, mmoja katika fadhila za hija imekuja katika Uislamu kwamba hija ni katika afdalul a'mali. Yani unapotaja matendo bora mbele ya Allah yenye daraja ya juu kabisa, ambayo hayatanguliwi na mambo mengine, hija imewekwa hapo. Hija ni katika ibada za juu na bora zaidi. Kuna hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, anasimulia Abu Huraira, imepokelewa na Bukhari na Muslim. Sana Abu Huraira anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ana Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala sula Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyul a'mali ayyal amali afdalu, ayyal amali afdalu. Anaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni amali ipi, matendo yapi yaliyokuwa bora mbele ya Allah unapoyafanya Allah anayafurahia? Anaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alisema mambo matatu. Cha kwanza alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema kwamba la mwanzo alilolianza imanu billahi wa rasulihi, ndo la mwanzo. Afdalul a'mali, alianza Mtume na kwamba daraja ya kwanza ameanza kusema imanu billahi wa rasuli, kumwamini Allah na nani? Na mtume wake. Hii ndo afdalul a'mali ya kwanza. Tutasema kwa nini imeanza mwanzo kabla ya nyingine. Qila thumma madha, akaambiwa kisha ipi baada ya hii imanu billahi wa rasuli? Anaulizwa linalofuatia baada ya hili ni lipi? Mtume swalla sallam akasema aljihadu fi sabilillah, ni kupigania jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa jambo la pili lilokuja hapa ni jihadi.
Katika mambo matatu anayozungumza Mtume swalla sallam, jambo la pili lilokuja ni jihadu, aljihadu fi sabilillah. La pili ni jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. La tatu Mtume swalla sallam anasema qila thumma madha, akaulizwa Mtume swalla sallam, kisha lipi baada ya hili? Akasema Mtume swalla sallam, hajum mabrurun. Hajum mabrurun. Hapa imekuja kwa nakira, hajum mabrurun, hija iliyokubaliwa ndio kitu cha tatu. Mpangilio wa majibu wa Mtume imeanza imanu billahi wa rasulihi, thumma aljihadi fi sabilillahi, thumma hajum mabruru. Mambo matatu: jihadi kwanza, imanu billahi wa rasuli, halafu jihadi, alafu hajum mabruru. Kwa nini ikaanza imanu billahi? Imanu billahi ndo raasul amri kulli, ndo kichwa cha yote. Nani anaweza kupigana jihadi bila kuwa amana billahi wa rasuli, bila kuwa amemwamini Mwenyezi Mungu na Mtume? Haitakuwa jihadi, itakuwa kama ya makafiri. Makafiri ni waoga kwenye jihadi, wanakimbia kwa sababu hawajamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanapigana vita kwa sababu ya maslahi ya dunia, hawajamweka mbele na maslahi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anapopigana jihadi anamweka mbele Allah, ndio maana yuko tayari nafsi yake itoke, lakini kwa ajili ya Allah, kwa sababu anafahamu akifa katika jihadi anakwenda zake wapi? Anakwenda peponi. Ndio maana anakuwa na nguvu kuliko kafiri Muislamu anapokuwa katika jihadi. Kwa hiyo imetangulizwa, anasema qudima imanu billahi wa rasulihi ala ahamiyatihima, kwa sababu ya umuhimu wake. Imanu billahi wa rasulihi, kwa sababu ndio jambo la mwanzo. Yote matendo yote lazima yatokane na nini? Na imani. Matendo yote lazima yatokane na imani. Kwa hiyo imetangulizwa imani ndiyo bora kabla. Kwa utangulie kwanza kumwamini Allah. Unapomwamini Allah ndio utakwenda kwenye jihadi. Unapomwamini Allah ndio utakwenda katika haji. Ndio maana imetangulizwa ibada ya haji, ikafuatia jihadi. Jihadi imeletwa kuwa ni kitu cha pili kwa sababu unapoenea ukafiri katika jamii, Muislamu anakuwa hana nafasi ya kutekeleza Uislamu wake ipasavyo. Tunaona leo tumezungukwa na anasa, tumezungukwa na mambo ya ukafiri kila mahala. Haya mambo ya ukafiri, jamii ikiwa tumetawaliwa na mazingira haya, tunaathiriwa katika imani zetu. Imani zetu zinaathirika. Sasa unapofanya jihadi, jihadi inaleta maslahatul amma. Jihadi ni kitu ambacho kinaleta maslahi ya watu wote. Ndio maana kimekuwa kitu cha pili. Unapofanya jihadi unaondoa uharamia, unaleta amani, unaleta utulivu katika nchi. Watu wanaweza kufanya ibada zao kwa amani na utulivu, kwa sababu ya kwamba hakuna uharamia, hakuna vurugu, hakuna mtikisiko na mashaka katika nchi. Ndio maana wakapiganwa jihadi kwa ajili ya kuleta mambo haya. Ikawa ni kitu cha pili katika Uislamu baada ya Mtume sallam alipoulizwa ni ipi amali iliyokuwa bora, Mtume sallam la tatu ndio akaleta hajum mabrurun, hija iliyokubaliwa. Ukisoma tafsiri ya hajum mabrurun maana yake hajum maqbulun, kwa sababu neno mabrurun linatokana na birru, wema, hija iliyofanywa vyema, hija iliyofanywa vizuri, ndio ikaitwa hajum mabrurun, hija iliyokubaliwa. Ukitaka kujua dua Islamu, hija iliyokubaliwa, yenye kubaliwa ni hija gani? Ni hija kwanza inayofanywa kwa misingi ya maamrisho ya Allah na mtume wake, hilo moja. Lakini la pili ni hija iliyofanywa na mtu ambaye aliyejiepusha na maasi, yani asifanye mambo machafu katika ibada ya hija. Hakuwa anatukana watu katika hija, lakini hakufanya mambo ya ufuska, mambo ya uhasharati haya, zina na mengineyo yoyote yanayopelekea katika masala ya zina. Kajiepusha na mambo yote yaliyokatazwa, akafanya yaliyo sahihi. Lakini tusisahau akawa amefanya hija kwa mali ya halali. Hii ibada ya hija aliyotekeleza ametekeleza kwa mali ya halali. Hija hii akiifanya kwa mfumo huu na akawa ameifanya kilillahi, hija hii inaitwa hajum mabrurun, hija njema, hajum maqbulun, hija iliyokubaliwa. Hii ndiyo hija inayoitwa na Mtume hija iliyokubaliwa. Sasa hajum mabruru Imekuja katika afdhalul a'mali. Kule ameuliza ayal amali afdalu, ni ipi amali iliyo bora katika matendo mawili matatu yaliyotajwa na Mtume, ikiwemo na haju mabrur. Maana yake atakayekwenda kufanya ibada ya hija atakuwa amefanya jambo tukufu, amefanya jambo kubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu katika afdhalul amali. Anayekwenda anaenda kufanya ibada ya hija, ndugu Waislamu, sio mtu wa kawaida. Kipengele cha kwanza tunakuta kwamba hija ni katika afdhalul amali. Kipengele cha pili ni mukafiratu, ni mukaffiru dhunubi, mukaffiru dhunubi. Yani hija ni ibada iliyowekwa specially ya kuvunja na kufuta madhambi ya mja. Kuna hadithi ya Sayyidina Abu Huraira ambayo pia imepokelewa na Bukhari na Muslim. Mtume Sayyidina Abu Huraira anasema kwamba samitu Rasulullah Nabia sallallahu alaihi wasallam yaqul, Mtume anasema hivi, Sayyidina Abu Huraira anasema nimemsikia Mtume sallam anasema man haja falam yarfuthu wa lam yafsuqu raja min dhunubi kayaumi waladatuhu ummuhu, anayehiji, atakayehiji, falam yarfuthu wa lam yafsuqu, asiseme maneno machafu wala asitende matendo mabaya, asiseme matendo machafu wala asifanye matendo mabaya, raja min dhunubi kayaumi waladatuhu ummuhu, anatoka katika madhambi yake, anakuwa kama siku aliyozaliwa na mama yake. Mtu aliyezaliwa na mama yake, tunajua mtoto aliyezaliwa leo hana madhambi. Kwenye hadithi imekuja amefiliwa na watoto watatu, lam yablughu lhulma, walikuwa hajabaligh, dakhala aljanna, adakhalahu Allahu aljanna. Allah, hadithi mbalimbali Mtume anasema Allah anamuingiza peponi mtu alofiliwa na watoto watatu. Akaulizwa na wawili, Mtume salama akasema na wawili, akifiliwa na wawili anaingia peponi. Kwa hawa watoto hawana dhambi, ni waombezi kwa mzee wao. Aliyefiliwa na watoto wawili, aliyefiliwa na watoto watatu, anapata uombezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini fahtasaba fasabara wahtasaba. Mtume amesema hivyo, akasubiri na akawa na nini? Akawa na subra. Nini maana yake? Kwa nini ulipe malipo kwa sababu ya kufiliwa na watoto? Watoto asili yake ni vipenzi, ndo mantiki yake. Watoto ni vipenzi, ni vipenzi vya roho. Fuadul rihul qalbi, au raihatul qalbi, ni harufu njema na nzuri ya moyo wako. Kwa hiyo akifa yule mtoto unaumia sana. Sasa ukisubiri na ukataka malipo kwa Mwenyezi Mungu, Mungu akuandalia pepo, kwa sababu sio jambo la wepesi kufiliwa na mpenzi wako mkeo alafu ukasubiri, sio jambo la wepesi. Tunamuona yule mama alofiliwa akamkuta analalamika Mtume swalla sallam kaburini. Mtume swalla sallam akamwambia subiri. Yule mama akamjibu Mtume bila kumwangalia, akamwambia kwa kuwa haja kufika wewe tu. Mtume anajibiwa na huyu mama, kwa kuwa alija kufika wewe ndio unaniambia nisubiri mimi. Sasa yule mama maskini hakujua kama alomsubirisha hivi alikuwa ni Mtume, yeye alifikiri ni mtu wa kawaida tu. Akasema kwa kuwa haja kufika wewe. Watu wakamwambia unajua, unamjua uliyemjibu vile ni Rasulullah, ni mjumbe wa Allah. Yule mama akahuzunika sana, ikabidi yende haraka kwa Mtume swalla sallam kuomba msamaha. Mtume swalla sallam ndo akasema innama sabr inda innama sabru fi sadamatil ula, inda sadamatil ula. Subira hasa inaangaliwa wakati wa mwanzo wa taarifa inapokufika pale, una maneno gani unayotoa? Yaani ukiambiwa tu mzee wako kafariki, neno gani linalotoka pale? Lile neno ndio linalothibitisha msimamo wako katika moyo, lile neno la mwanzo lile. Sasa unapofiliwa na mpenzi wako kipenzi, mtoto kama huyu, alafu ukasubiri, Allah anakuandalia pepo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukienda kufanya hija, hija yako iliyopokelewa unarejea kama ulivyozaliwa, kama ulivyozaliwa na mzee wako. Ndugu Waislamu, neema iliyoje! Sasa angalia, kuna watu wanakwenda haji wanafia hija. Kuna watu wanakwenda haji wanafia katika ibada ya haji. Hawa moja kwa moja milal faizina. Mtume sala salam amesema man shaa yamuta fil madina falyafal, anataka kufia Maka, Madina katika mji wa Mtume na afanye hivyo, falyafal.
Riwaya nyingine inasema man shaa yamuta fil Madina falyamut, anataka kufia Madina na afie Madina. Tukiwa Maka, ndugu Waislamu, huwa tunawaambia mahujaji, Allah, sasa umefika muda wa kuomba dua, jamani, watu wafie wabakie katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ombeni dua mubakie kwenye mji wa Mtume, mfie hapa. Mtume anasema man shaa yamuta fil Madina falyafaal, anataka kufia Madina na afe Madina. Sasa ombeni dua. Kila mmoja ukimwambia hivyo anainamia chini, anasema maalim, dua zote ndio, lakini hiyo mtihani kidogo hiyo ya kufia Madina, kwa sababu nimemwacha mume wangu kule na watoto na mali zangu. Kwa hiyo inshallah Mungu atajalia khairi. Anakuambia Mungu atajalia khairi, lakini dua ya kuomba kwamba afie Madina haombi, ni nzito. Na kila hujaji anajua dua unayoomba kule ni makubula, ni yenye kupokelewa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, unapoenda hija ukirudi madhambi yako yote yamefutiwa. Unataka nini? Kuna jambo tukufu na kubwa kama wewe kufutiwa madhambi yako yote. Anafutiwa madhambi yake, maana yake akifa anakwenda zake peponi. Una dhambi hata moja. Kwenye hii hadithi kuna wanachuoni waliosema unafutiwa madhambi saghairu dhunubi, wengine wakasema la, unafutiwa madhambi yako yote yote, saghair wa kabair, yani makubwa na mindinga na madhambi. Madamu umeomba msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu katika ibada ya haji, basi unafutiwa madhambi yako yote makubwa na madogo ukienda ibada ya haji. Kwa ibada ya hija ni moja katika neema kubwa ambayo wewe unafutiwa madhambi makubwa. Ndugu Waislamu, nimalizie kipengele hiki katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba al-umratu ila al-umrati kafaratu lima bainahuma, umra mpaka umra nyingine ni kafara ya madhambi yaliyoko hapa katikati. Yani ukienda kufanya ibada ya umra, ikiwa ni mwaka huu umeenda kufanya umra, alafu mwakani ukienda tena, hapa katikati baina ya umra hii na umra hii, hii umra uliofanya mwanzo ni kafara. Ni kafara ya madhambi yako yote yanayofanyika hapa katikati, ni kifutio cha madhambi. Al-umratu ila al-umrati kafaratu lima bainahuma wal hajjul mabruru laisa lahu jazaa'un illa aljanna. Hija njema, hija iliyopokelewa haina malipo isipokuwa pepo. Hii ndo anasema wanachuoni kwamba mtu anapotoka haji akirejea, anarejea na tiketi ya kuendea peponi. Lakini vijana wanakwepa hapa. Wakitaka kwenda, ukiwaambia kwenda haji, vijana wenye uwezo wanakuambia kwamba mpaka bado sijamaliza mambo yangu. Mnafahamu tukisema hivi? Kijana anaposema sijamaliza mambo yangu bado, maana yake anahisi akienda hija akirudi anatakiwa akae msikitini ashike tasbihi na msahafu, hatoki itikafu msikitini siku zote, yeye ni zahidu, yani mcha Mungu wa kupepea, hatoki. Ndo anafikiri hivyo, kumbe sivyo. Anayotoka hija akirudi anaweza akakosea. Anatoka hija akirudi anaweza akakosea. Ni binadamu. Hija haimfanyi kumtoa kwenye ubinadamu, atabakia vile vile ni binadamu, kwamba anaweza akakosea kama kawaida. Anatakiwa ajitahidi kukwepa mabaya na maasi, lakini kukosea anaweza kukosea. Sasa vijana wanahisi ukienda huko ukosei tena, wewe unakuwa ni zahidu moja kwa moja. Ndivyo unavyotakiwa, lakini almuhimu kwamba mtu anatakiwa tena, ukienda kijana katika ibada ya hija inakuwa vyema zaidi, kwa sababu zile nguvu, kwa sababu hija imetawaliwa zaidi na matendo. Ndugu Waislamu, namalizia hadithi moja ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, kuna dhana mara nyingi watu wanasema tunapoenda kufanya mtu anapokwenda ibada kufanya ibada hija anatoa mali yake anafilisika. Sasa Uislamu hauko hivyo. Yaani anakwenda kufanya ibada hija afilisiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tabi'u baina al-haji wal umrati, fatanisheni baina ya hija na umra. Tafsiri fupi ni sasa kusema mkifanya hija fanyeni na umra, mkifanya hija fanyeni na umra. Fa innahuma yanfiani, fa innahuma yanfiani, yanfiani alfaqra wadhunuba. Hija na umra vinaondoa ufakiri na madhambi. Mtume anasema hija na umra vinaondoa ufakiri, sio umasikini, hii ni ufakiri. Yanfiani alfaqra wadhunuba, Hija na umra vinaondoa ufakiri na madhambi. Umasikini unaondoka kwa mtu anaenda kufanya hija. Kama yanfil kiru khabathal hadidi wadhahabi walfiddati, kama vile muhunzi. Muhunzi ni yule mtu, yule mfua vyuma anakuwa anachochea moto kwa ana chombo chake, kifaa chake maalumu, anapuliza moto, anayayusha chuma, kinaondoka takataka zote, kinabakia safi kile chuma. Tunamwita alkiru, ni yule muhunzi mwenye kile kifaa chake cha kupulizia moto, wakati anachoma chuma, kile chuma chote kinatakasika, kinakuwa cheupe, takataka zote za chuma zinatoka. Kama ni dhahabu, takataka zinatoka. Kama ni fedha, inabakia dhahabu khalis, kinabakia chuma khalis safi. Kwa hali hii anayoifanya, ndivyo hija na umra vinavyoondoa umasikini. Bye bye, ondoka kabisa. Madhambi ondoka kabisa. Hii ni ibada ya hija na umra. Wataalamu hii hadithi wengi wao ndo wanaitumia katika kuchambua na kuelezea faida za kidunia mpaka kiuchumi. Unapotaka biashara zako, kama ni mtu mwenye makampuni na biashara mbalimbali, unavitega uchumi, ili Mungu akufungulie hizo biashara zinawiri, zipande juu, uwe milionea, wewe uwe ni tajiri katika biashara zako. Nenda haraka katekeleza ibada hija kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabiu baina alhaji wal umra, fatanisheni baina hija na umra, fainahuma, viwili hivi, yanfiani alfaqara wa dhunuba, vinafuta madhambi, vinafuta ufakiri. Ndugu Waislamu, ukifuatilia, ukifanya taftishi kwamba waliokwenda hija, aliokwenda hija kama alikuwa ni mtu wa biashara, biashara yake inanyanyuka, anazidi kunawiri. Ile pesa unaitoa ile haipotei. Anafaqatul fil haji kanafaqati fi sabilillah, adirhamu bi alfi darahim, dirham moja unaitoa Allah anakulipa kwa milioni moja. Yani mtu anapokwenda hija ananawirika kiuchumi. Mtume swalla sallam, hizi ni katika faida za hija. Ndugu Waislamu, faida za hija ziko nyingi sana kabisa katika kidini na kidunia, lakini tumejaribu kwa muda wetu kudokoa hizi kidogo ili tuone kwamba mtu anapofanya ibada ya hija daraja yake sio ya kawaida. Daraja yake sio ya kawaida, manzilatuhu adhima inda Allah, cheo chake ni kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama kuna mtu anaogopea ufakiri na umasikini kuhusu swala la kutoa la kwenda kufanya ibada hija, Mtume anathibitisha kwamba utakuwa tajiri kwa kwenda kufanya ibada hija. Nafikiri muda wetu umefika, tuache mengine tutaingiza kwenye maswali. Jazakallahu khaira sail. Maswali aliuliza shekhe ni mazuri. Nafikiri amezungumza kwa lengo la kutaka tupate faida zaidi, kwamba swali la kwanza, yule anayetaka kuhijiwa ampeleke nani? Watu wake wa familia nyumbani, au akamtafute kiongozi yoyote katika taasisi ambaye kisha kwenda? Bora wapi aanze? Aanze nyumbani au aanze mahala popote? Swali ni zuri, lakini kwanza kabla hatujalijibu, mtu yoyote ambaye tayari ameshafanya ibada ya hija, akienda kukufanyia ibada ya hija inasihi, ile hija inasihi, inakubalika, yani bila kuangalia katoka kwenye familia au katoka wapi. Hili ndo la msingi kwanza tulifahamu. Yani ibada ya hija, yule anayekwenda kufanyia hija lazima yeye mwenyewe ameshafanya ibada ya hija. Kwa hiyo akiwa ni shekhe, kwa mfano nimemchagua imamu mtaani kwetu, katika mji wetu, mtaa wetu, kiongozi wetu huyu namuona ni katika watu wa karibu kwa Mwenyezi Mungu, wacha Mungu, bora akamfanyie mzee wangu hija huyo. Ukimtoa yeye akaenda kufanya ibada ile ya hija inakubalika. Ukimtoa mtu wa familia ambao naye kaishafanya ibada ya hija kwenda kufanyia ile ibada ya hija, ibada ile ya hija inakubalika. Yoyote utakayemtoa, almuhimu yule anayekwenda kukufanyia awe yeye mwenyewe ameshatekeleza nguzo yake ya tano, ibada ya hija awe ameshaifanya. Hilo ndo la kwanza la msingi. La pili ambalo nitakuwa ndo majibu hasa, Kama atakuwepo mtu wa nyumbani wa familia, mtu muelewa ile hija anaifahamu, ni katika watu wacha Mungu, na hija anaielewa, basi ianze nyumbani. Yani umtoe mtu kule kwenye familia, ami yangu, baba yangu mdogo, mjomba wangu ameshakwenda na ni mtu mzuri wa dini, anafahamu, muelewa. Manake lengo ni kwenda kuifanya ile ibada vyema, ni kwenda kuifanya ile ibada vizuri. Kwa hiyo kama atakuwa huyu mtu ni mtu anaelewa masala ya dini, lakini na hija yake ndo kama hivyo tayari aishafanya yake, anaweza akaifanya vizuri, basi bora huyu huyu wa nyumbani wa karibu. Wanasema sadaka inaanza nyumbani, umtoe huyu huyu kwenye familia ndo mpeleke. Ikiwa hayuko mtu mwenye sifa hizi, hatunaye mtu mwenye sifa za namna hii, basi angalia mtu yoyote wa karibu, kama ni kiongozi wako wa dini, imamu au kiongozi yoyote kwenye taasisi ambaye unamwamini atakufanyia ibada yako vyema, basi ni vizuri. Kama utakuwa umekosa huko, mtafute mtu katika mwahala humu akakufanyia ibada ya hija hiyo. Nakusudia mimi nimesoma Madina kwa muda wa miaka 5, nikuwepo pale kwa Mtume kwa muda wa miaka 5 Saudi Arabia. Kuna baadhi ya mambo ni wenyeji sisi na viongozi wa taasisi za hija hawa Tanzania wanatutumia sana sisi kule tulipokuwa wanafunzi tunasoma, kwa ajili ya kuwasaidia mambo mbalimbali, kuwafundisha, kuwaelekeza ibada ya hija. Mahujaji wanatutumia zaidi sisi, ndio wanaotutuma. Kwa tumepata uzoefu zaidi kwa mazingira haya. Anaweza akapewa wakati mwingine, unaweza ukampa umra, kamfanyie umra mtu fulani, mwanafunzi nenda kamfanyie umra mtu fulani, basi asende kufanya umra, akatoka msikitini kwa Mtume akaenda zake Masjidi Quba. Masjidi Quba kuna hadithi ya Mtume inasema, salatu fi Masjidi Quba ta'dilul umrata, sala inayosaliwa Masjidi Quba inalingana na umra. Sasa mwanafunzi alipokuwa mkorofi anasema huyu bwana kanipa gharama za kwenda kufanya umra, na kwenda zangu Masjidi Quba nasali rakaa mbili, ima nitasalia maiti au nitasali faradhi Masjidi Quba, ishatosheleza, sina haja kupanda basi kwenda Maka nikasumbuka kwenda kuzunguka Alkaaba, ishalingana na umra hii. Maana yake anakuwa amefanya khiana, sawa sana mtu aliyeiba. Si tumefahamiana eh? Natoa mfano kwa kulenga kule kwenye ibada ya hija, mpate mtu mwaminifu, mtu mkweli, unajua atakufanya ibada yako ya hija. Hili ni swali la kwanza alouliza maalim kwa lengo la hasa la faida kwa wengine. Swali la pili aloliuliza maalim kwamba mtu anapokwenda kufanya ibada, kulikuwa kuna kama maswali mawili kwa pamoja, kwamba anapohirimia mtu kufanya ibada ya hija ni mambo gani anatakiwa kuyawacha. Kiukweli hapa kuna vitu viwili nilivyomfahamu muulizaji. Kwanza nimemfahamu ukihirimia kuna mahadhurati au muharamati al-ihram, mambo yaliyoharamishwa unapokuwa umeshahirimia. Ukitia nia tu labbaik allahumma alhajja wal umra wa ahramtuhuma lillahi ta'ala, alhamdulillah. Ukishatia nia ya hija kuna mambo unaharamikiwa kufanya. Kwanza anakusudia kule kule kwenye ibada ya hija ni haramu kuyafanya, yako mambo maalum, na hii ni mada maalum ya kutaja mambo haya, yako zaidi ya 9. Lakini kwa haraka haraka, kwa mfano ni haramu kuoa, ni haramu kuoa. Ukishahirimia hakuna kuoa. Ukishaona unaweza kama una binti mzuri kule katika unafanya ibada ya hija ukasema huyu anafaa, nianze kumuuliza uliza na nini, kutengeneza mahusiano, ni haramu kuoa. Kuna ikhtilafu, wengine wanasema inafaa kuposa, lakini kwa madhehebu yetu ya Kishafi kuoa na yote vitangulizi vya kabla ya kuoa ambavyo ni kuposa na vinginevyo, vyote havifai, ni haramu kufanywa kwa muhrim, kwa mtu ambaye ameshahirimia. Alafu ni haramu kuvaa makhiti. Tunavaa shuka sisi, hatuvai hizi nguo za kawaida, hizi nguo za mishono tulizovaa, libsu la adia, hizi vivazi hivi hatuvai. Tukihirimia tunakuwa tumevaa ihramu kwa wanaume, nguo maalum, shuka moja chini, nyingine juu. Yako mengi, kuwinda ni haramu, ni haramu kuwinda, lakini pia ni haramu kukata nywele, Yote ni katika haramu. Haramu kukata kucha. Yako mengi, nimesema jumla yako takriban karibuni kama mambo 9. Mwanamume ni haramu kufunika kichwa, mwanamume kufunika uso, yote ni katika yalikuwa. Mwanamke ni haramu kufunika uso wake. Mwanamume ni haramu kufunika kichwa. Haya ni miongoni mwa yale ambayo ukishaitia nia kwamba wewe ni hujaji sasa wakati ule, yale ni haramu. Lakini nimefahamu hili swali kwa upande mwingine, kama kwamba muulizaji anaulizia ukishafanya ibada hija ni mambo gani yaliyoharamishwa huku ukirudi nyumbani? Akiwa amekusudia hivi muulizaji, yaloharamishwa kabla ya hija ndio hayo hayo yaliyoharamishwa baada ya kufanya ibada ya hija. Yaani kwa mfano Muislamu kaharamishiwa ni haramu kulewa. Sio kwamba sasa ilikuwa ni halali kabla sijaenda hija, atoka kabla ya hija ilikuwa ni haramu. Sawa? Na ukienda hija, ukishafanya ibada hija, ukirudi yale ya haramu yote yanabakia kuwa vile vile haramu. Kula riba, kudhulumu mali za mayatima, kudhulumu watu, kula haki za watu bila haki, yote haya yanabakia kuwa ni haramu vile vile. Yaliyokuwa yameharamishwa kabla ya kuhiji ndio hayo hayo ni haramu baada ya kuhiji, yanaendelea kuwa ni haramu vile vile. Maanake kile unachokatazwa na sala ndio hicho hicho unachokatazwa na ibada ya hija. Tunachokizungumza hapa na kukitolea faida zaidi ni kwamba binadamu, hakuna binadamu aliyokamilika. Wanasema alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. We binadamu itakavyokuwa kukosea kuko, yani unakuwa unakosea. Kuna wakati unaweza ukateleza ukafanya jambo baya la haramu, ukamtukana mtu, ukagombana na mtu, wakati inatokezea kuteleza, unatakiwa kujitahidi ili ni la haramu, ukijijua uliwache. Ukitelewa uombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui kama litakuwa ndivyo hasa muulizaji alivyokusudia katika kuuliza kwake kwamba yaliyoharamishwa baada ya kufanya kuhirimia na yaliyoharamishwa baada ya kufanya ibada ya haji. Yale yaliyoharamisha kabla ya hija katika Uislamu ndio hayo hayo, ukirudi baada ya hija ni haramu vile vile, uharamu unaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tunatakiwa kujitahidi hivi, ukitoka kufanya ibada ya hija uzidi ucha Mungu. Kama kuna mabaya ulikuwa ukiteleza teleza, kuna mambo mabaya uzidi kufanyaje? Uwe kigezo uyawache. Lakini haina maana nikienda kufanya ibada ya hija mimi sikosei tena, nimegeuka baada ya kuwa adamii nimekuwa malaika, nimekuwa malaika. Hakuna kitu hicho. Kuteleza unaweza ukateleza, lakini unatakiwa kujitahidi na kuomba msamaha. Naam, nafikiri
La mwisho dogo tu, la mwisho katika swali la pili, japo umelielewa sivyo, lakini limekaa sawa kwa umma.
naam.
Ni dhana ya wengi wanaofikiria kwamba lengo la kwenda kuhiji mimi nimeua au nimeua paka, kama watu wanaokata kufunga wengine kwa ajili ya hilo, lakini limeshapita. Umeitaja umra, na katika mambo ambayo hatakiwi kule katika mtu anayetakiwa kuhiji ni kufunika kichwa. Sasa kama itawezekana leo au siku nyingine kutofautisha baina ya hija na umra, kwa sababu kuna baadhi ya watu wana sasa hivi kuna mambo ya vinasa sauti, yani technology. Mtu anaweza kama anafikiria mtu huyu yupo katika Alkaaba ndio anahiji, lakini anaweza akakutwa na nguo ya mishono na akavaa kofia, na leo hapa anaweza akawa amesikia mtu anayekwenda kuhiji au anayehiji kufunika kichwa kwa mwanamume si sehemu inayostahili au kuvaa nguo yenye mishono. Kwa maana hapa kwa watu ambao sisemi uelewa mdogo, labda hajawahi kupitia katika haya mambo, kuweza kufahamu baina ya hija na umra, kama tukipata nafasi Sheikh, kama utakuwa imeeleweka vizuri. Maanake ukifungua Azam TV sasa hivi unakuta watu muda wote bana. Pia unaweza kukuta mtu mwingine kavaa nguo, na sasa hivi watu wanajipiga picha, ana kofia na mambo mengine. Je, utofauti huu unakuja kwa nini? Kwa kuwa ni umra au
Labda nilijibu kwa mkato sana.
sawa?
Hija ina miezi maalum. Hija inafanyika ndani ya miezi maalum. Inaanza na Shawali, Dhulqada na Dhulhijja. Hii ndio miezi inayofanyika hija. Kilele cha hija kinakuwa kiko mfungo tatu, ile siku ya Arafa, Ndio kilele cha hija, mfungo tatu. Mfungo tatu mwezi 9 ndio kilele. Lakini huku kote mfungo mosi, mfungo pili, anaweza mpaka mfungo tatu anaweza mtu kuhirimia ibada ya hija. Nakusudia kusema hija ina miezi maalum. Yaani kama sasa hivi hawezi mtu kufanya hija mwezi wa Rajab tuliokuwa nao wala Shabani, hauwezi ukafanya hija. Hija inafanyika ndani ya miezi mitatu maalum. Si tumefahamiana? Hilo la kwanza. Umra unaweza ukaifanya muda wote. Sasa hivi watu wanafanya umra pale, unaona watu wanazunguka Al-Kaaba pale wanafanya umra, hawafanyi ibada ya hija. Nguo wanazovaa wakati wa kufanya umra na yale yaliyoharamishwa kwenye kufanya umra na kwenye kufanya hija ndio yale yale yaliyoharamishwa kwenye umra. Yaliyoharamishwa kwenye hija, yale tuliyotaja yaliyoharamishwa ndio yale yale yaliyoharamishwa kwenye umra. Ndio maana anayezunguka Al-Kaaba pale kavaa shuka mbili nyeupe na kichwa kiko wazi. Tumefahamiana uzuri. Lakini naomba niwatoe wasiwasi wale wanaowaona watu wanazunguka Al-Kaaba wamevaa kofia zao na nguo za kawaida. Wale wanakuwa wanafanya tawafu tu. Ni sunna kufanya tawafu wakati wowote ukiwa umevaa nguo za kawaida. Yaani tawafu ya kawaida, sio ya tawafu ya umra wala sio tawafu ya hija. Unaweza ukazunguka bila kuvaa ihramu, zile shuka mbili, nguo nyeupe ya juu na ya chini. Unaweza ukazunguka hivi hivi umevaa tu, na ndio mara nyingi watu wakimaliza alfajiri, tukiwepo pale kwenye Al-Kaaba alfajiri, mtu akimaliza kabla ya kwenda zake nyumbani anatufu kwanza mara saba. Utamwona kavaa kofia yake na nguo zake za kawaida bila kuwa amevaa zile ihram, zile shuka mbili. Kwa hiyo usichanganyikiwe ukaona mbona ukavaa hivi ukavaa hivi. Yule anafanya tawafu ya kawaida, yule anafanya tawafu ya umra, ndio maana kavaa shuka mbili na hajajifunika kichwa. Sijui tumefahamiana. Nguzo za umra ni nne tu, ni kuhirimia, kutufu Al-Kaaba, kufanya sa'i na kunyoa. Kuhirimia, kutufu Al-Kaaba mara saba, kufanya sa'i mara saba, Safa na Marwa, alafu na kunyoa. Ukimaliza kunyoa umemaliza ibada ya umra na inafanyika kwa upesi mara moja. Lakini ibada ya hija ina mambo mengi. Ina mambo mengi, ina mambo ya nguzo, ina mambo ya wajibu na ina mambo ya sunna. Yanafanyika karibuni mfululizo kwa muda wa siku 5. Wakati umra ninaweza nikaifanya kwa nusu saa, inategemea na zahma ya watu pale, yani wingi wa watu. Watu wakiwa wachache naweza nikaifanya umra ndani ya saa moja nikashamaliza. Wakati hija kuifanya mpaka nimalize pengine naweza nikachukua kwa muda wa siku 5. Yani kuna matendo fulani, kwa mfano mwezi 9 ni siku nzima ya kusimama Arafa peke yake, sifanyi kitu chengine. Tumefahamiana eh? Nikitoka hapo usiku wa mwezi 10, yani kuamkia sikukuu, nalala Muzdalifa usiku mzima. Sijui mmefahamu hapo. Haya, ukitoka hapo asubuhi mwezi 10 naenda kurembea mawe. Naenda kurembea mawe. Nikirudi nakuja kukaa Mina. Kesho tena asubuhi mwezi 11 naenda kurembea mawe. Mwezi 12 naenda kurembea mawe narudi kambini. Mwezi 13 naenda kurembea mawe narudi kambini. Sisi tumefahamu eh? Ndio ikachukua siku 5. Lakini umra naweza nikaifanya saa moja. Yaani sasa hivi kuanzia baada ya sala isha saa 2 kamili, saa 3 kamili nishamaliza ibada ya umra, navua zile shuka navaa nguo za kawaida. Sijui nafikiri tutakuwa wale ambao walikuwa hawajaenda Maka, hawajapata mada hii, watakuwa wamefahamu kidogo tofauti ya hija na yako mambo mengi yanayotofautisha, lakini tumetoa kwa mukhtasari kwa mujibu wa swali. Nafikiri tutakuwa tumefahamu kidogo mama. Jazakumullah khair. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.